Naomba msomaji unisaidie kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 27.
Naam.
Unajua kuna kitu moja unatakikana kwanza uelewe Kiswahili, kwanza uelewe. Usipoelewa hata Kiswahili, hata maandiko menyewe yatakupiga chenga, brother. Soma tusikie.
21:27.
Ehe.
Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge,
Sasa sikiliza, kuna mahali ambapo wanaingia, hakuna chochote kitakachoingia hapo. Sasa hapo huko ni mbinguni, hakuna atakayeingia mbinguni. Ehe.
wala yeye afanyaye machukizo
Yoyote anayefanya machukizo hataingia, na uongo hataingia,
na uongo, bali wale walioandikwa
isipokuwa wale walioandikwa
katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Sikiliza sasa. Sasa kuna kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Sikiliza sasa, kuna mahali wanaingia, kuna sehemu wanaingia, na wale wanaingia wameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Tuelewane. Sasa nisaidie kitabu cha Yohana 5:26. Sasa nikuonyeshe tofauti. Kuna sehemu na kuna kitu unayopewa. Ukiingia kwa sehemu hiyo utapewa hicho kitu. Hicho kitu unapewa ni uzima wa milele. Uzima wa milele ni nini? Soma usikie.
26 nasema
5:26, 26.
5:26 sema, maana kama vile Baba alivyo na uzima wa nafsini mwake,
Eh? Kama vile Baba Mungu alivyo na uzima nafsini mwake.
vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Si unaona? Kwa hivyo Baba amempa mwana uzima nafsini mwake. Sasa hiyo nataka kuniambia hiyo na uzima amepewa ni kwenda mbinguni. Amepewa uhai wa milele kama ulivyo Baba. Baba amempa mwana uzima. Sasa naye mwana anatupa uzima aliyopewa na Baba. 17:2 Yohana.
17:2 inasema inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Yohana Injili ndio. Inasemaje? Maliza. Kwa hivyo Baba amempa mwana, naye mwana wale aliyopewa anawapa aliyopewa na nani?
Uzima, uzima wa milele na Baba
Kwa hivyo Baba ana uzima wa mwana, ana uzima wa, na wale ambao wanamwamini Yesu wanapewa uzima wa.
wa milele, wa milele,
Kwa hivyo hawatakufa wote milele, lakini wale ambao wataingia jehanamu watapata mauti ya milele, watakufa milele.
wa milele kabisa.
Wale wataenda mbinguni watakuwa hai milele. Sasa hiyo Kiswahili tu peke yake hujui, na unauliza swali kama hiyo eh? Sasa tofauti sasa, msomaji, 20:43 23, kama kuna Biblia ya Kiingereza huko naye 23:43 Luka, nikuonyeshe peponi ni paradise.
Nipo.
Sasa katika paradise ya Waislamu watapewa mahuraini, watapewa ulevi, lakini Wakristo katika paradise yao watapewa uzima wa milele. Kwa hivyo zawadi tutapewa sisi ni uzima wa milele, tutakuwa kama malaika, hatutakufa milele. Lakini nyinyi mtaenda kuoa na mtaenda kulewa huko peponi. Ona hawasikii. Si ni mimi nimetoa andiko hapo? Mnarusha mikono ya nini? Katika pepo yenu kuna wanawake mahuraini. Kwani mnaenda kuwafanya nini? Si mnaenda kuwaoa? Katika pepo yenu kuna ulevi. Kwani mnaenda kufanya nini? Si ni kulewa? Sasa hawa tena mnarusha mikono. Kwa pepo yenu mtalewa, kwa pepo yenu mtaoa. Lakini katika pepo ya Yesu, msomaji, 22:30 Mathayo, Yesu anasema katika ufalme wa Mungu hakuna kuoa wala kuolewa, tutakuwa kama malaika.
Naam.
Soma usikie. 29 Mathayo.
22:29.
Changamka haraka, dakika zinaisha.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko, kwa kuwa wala uweza wa Mungu.
Maliza. Maliza.
Kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi, bali huwa kama malaika mbinguni.
Katika kiama hawaoi wala hawaolewi. Kwa hivyo tukienda mbinguni tunakuwa hata kama malaika wanaoa, lakini Waislamu wakienda watafanyaje?
Malaika hapana, watapewa wake
Kwa pepo yenu mnaoa na mnalewa, yetu tunapewa uzima wa milele, tunakuwa kama malaika, hatukufi. Jibu yake cash bila deni.
kabisa.
Niko na dakika mbili za kuuliza swali. Sasa nisaidie Qurani 45 49 15. Sikiliza swali. Kwa swali yako hukujibu, wewe ulikuja hapa kukula maneno. Unajua hapo ni kama vile wanapita kwa bahari wakienda pande ile. Kwa hivyo tutapita, ulitoa hiyo wapi? Tutasoma akili yako. Alafu sasa anajibu na akili. Kuna mahali amesoma ati wanapita highway. Yaani mnapita jehanamu, ati mnapita ile aliita aje?
Ati wanapita juu, ati wanapita juu.
Feri, ati kuna feri. Mnapita na feri. Soma hiyo.
Inasema mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda, na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi.
Inasemaje? Ndio. Maliza. Isiyovunda. Maliza. Subiri. Kumbe kuna ule 5:90 Qur'ani.
Ulevi.
Swali yako iko imeingia. Changamka haraka haraka, dakika mbili.
Qur'ani 5:90 inasema, Qur'ani 5:90 imeishika, inasema 5:90 90 inasema, enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazama kwa mishale ya kupiga ramli.
90. Ndio. Changamka. Waislamu, ulevi na kamari asiye yote hayo. Changamka.
Inasema yote hayo ni uchafu na katika kazi za shetani,
Ni nini? Na kwa hivyo ulevi ni kazi ya na pepo ya Waislamu.
ya shetani
Kuna Waislamu, ulevi wa shetani unafanyaje kwa pepo yenu?
ulevi.
Kaa tu chini, nitakupatia mic. Jamani, mbona wasi